Spotlight. Are you feeling the gossips? Star moves, lifestyle, happy life, na full of drama. Full of drama. This is Spotlight.
Spotlight.
Yes, how are you? How are you doing? It's a Super Friday. Yes, ni Super Friday bwana, na kama ilivyo kawaida kwamba Super Friday huwa tunatoka nje kidogo ya studio, haiwi vile kama ambavyo huwa tunakuwa tumezoea, tunakuwa studio tunapiga stories bwana. Super Friday tunakuwa ni maeneo tofauti tofauti, na leo bwana, kwenye Super Friday niko na sijui nimuiteje huyu Lukadidi au Lukawis. Yes, tuko kwa Lukamba Lukawise pande za Goba na tuko nyumbani kwake, tunapiga stories, tutaongea vitu vingi sana kuhusiana na muziki wake, lifestyle yake, lakini pia tour zake ambazo amewahi kuzifanya huko Marekani. Everything about Lukamba tutakuwa naye leo na tutapiga naye stories kibao kwenye Super Friday. Yo, don't go anywhere kwa sababu Super Friday ndio inaenda ku happen right now. Shami, I'm here kukupa hizo stories zote na vitu vyote ambavyo unatakiwa kuvisikia na kuviona. Hey, don't go anywhere. Instagram unatupata @stbongo, lakini pia YouTube ukiandika ST Bongo unatupata hivyo. Lukawise.
What it do? Kazi ipo leo.
Amna kidogo tu kwa mbali.
Niambie.
Ehe, vipi kwanza Lukamba? Mbona umekuja kujichilia zako huku kimya nini?
Mi napenda sehemu ambazo zimejificha tofauti tofauti kidogo, kwa sababu unajua sisi bana, unaweza ukafanya jambo, unaweza taka ukapiga kelele hapa nini, mtu akaona wasanii wameanza.
Okay.
Unajua napenda kidogo nikae mbali kidogo, alafu kuepusha tu, unajua maana ukikaa center hapo kila inakuwa sasa maskani kidogo inakuwa kama nani tena. Mimi napendaga nimekaa nimetulia, nikawa na wanangu wawili watatu nini, tukafanya setup zetu za studio nini, tuna enjoy na relax hivyo.
Okay. Kwanza hongera, nyumbani kwako kuna vitu vizuri. And kitu gani ambacho unakipenda zaidi nyumbani kwako kwenye masuala ya decoration?
Thank you.
Kwa sababu nimekuja kugundua kwamba unaonekana unapenda sana deco.
Mimi napenda deco fulani ya kistar, yani ya kizungu, yani mimi sitakagi mambo mengi.
Okay. Wewe mzungu?
Yani mimi na namna na exposure kidogo inachangia. Kwa hiyo mimi napendaga vitu vyangu vikae vile ambavyo tofauti na wabongo wamevyokalilishwa.
Ndio. Nakuelewa. Okay.
Yeah, so napendaga sana huyu Masai huyu.
Huyu ni Masai kwanza, huyu ni kwa nini? Yani kwa nini Masai? Kwa sababu kizamani yani tunajua tukiona hizi vitu unajua mambo fulani vya utamaduni nini.
Mambo ya utamaduni, mila. Sasa unajua sisi Afrika kwa lazima pate kinyago fulani imekaa nitulia sana, kama usiogope hizo shanga ni za kawaida hizo.
Akikutishi au Lukamba unatudanganya, lakini mwisho wa siku kwa sababu kuna vitu unaweza kukutana nacho, ai hichi kikopo tu, lakini ukiulizia kina mambo yake.
Hamna, tulia, tulia Igwe. Igwe.
Kwa hiyo ni kitu hichi.
Vitu unajua lazima muziki ni hatari, muziki lazima una silaha nyingi.
Kwa hiyo ndio silaha yetu moja wapo.
Security huyo.
Security nimemkubali.
Hatari.
Na acheki. Yuko serious.
Ulinzi, ukishaangalia kama movie za Kihindi, mabuda wale nini, unaangalia kuna namna fulani lazima utaonaga kuna vitu fulani. Kwa hiyo kuna harakati fulani lazima
Sasa mimi nimemgusa, hamna shida.
namna nishaongea naye.
Ushaongea naye.
Kila kitu kiko sawa.
Basi sawa. Yo, Lukamba nimeingia hapa kwako. Tumekuta unapiga mziki, playlist tofauti tofauti, ngoma tofauti tofauti, lakini za kwako sijazisikia.
Yeah.
Ni aje kwamba ukiwa nyumbani haupendi kusikiliza ngoma zako wewe mwenyewe, ama ni kwamba kwa nini yani sijasikia ngoma lolote ya Lukawise tangu nimeingia hapa ndani mpaka sasa hivi?
Mara nyingi mi napendaga sana kusikiza na wenzangu wanafanya nini.
Okay.
So kuna playlist. Mimi mara nyingi huwaga kwa mfano wakijaga wageni, so lazima niwekee miziki ambayo sometimes wanapenda. So mimi sipendagi kumfanya mtu aone kwamba kwa sababu ndo yani tumefika kwake basi ndo yani kila tukipindua ni nyimbo zake, ni nyimbo zake, na tunajua na wabongo.
Mara baby baby.
Mara bebe bebe niko na bebe na sasa kila saa napendaga naweka mwenyewe sasa, hebu nipigie nyimbo yako fulani, okay sana, okay ni. Au saa nyingine ukifika nakwambia bwana connect Bluetooth nini kaza yako ya fresh.
Okay. Kwa mtu anatakiwa ajisikie ile neno kabisa la jisikia huko nyumbani.
Mimi napendaga mtu yani hapa ni home tu. Wewe jisikia nini anytime na unaweka zako unavyojisikia, tangaza zako TV, unasikia muziki kini nini fresh baridi. Mimi sipendagi Mtu akawa uncomfortable.
Okay. Nakumbuka Lukamba last time tumezungumza ulisema kwamba wewe unapenda kulelewa. Yaani wewe mwanamke ambaye hana mtonyo sio mambo yako. Hapa nani anayemlea Lukawise sasa hivi? Lukamba analelewa na nani?
Hamna, unajua watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
Ehe.
Mimi nimeanza muda mrefu sana kulea familia.
Okay.
Yaani mimi ukiachana na Lukawise, lakini mimi ni mwanaume ambaye najua majukumu yangu, responsibility kama baba, yani kama mme, kama nani. So mimi nimeoa nikiwa na miaka 20 karibia na 4 sijui, unaelewa?
Bado mdogo.
Bado mdogo, kwa hiyo najua kuhandle familia nini. Kwa hiyo yani ni unajua wanawake ambao wao tumekutana nao, unakutana na mwanamke hajui thamani ya brandi, hajui wewe umepambaniaje kuipata ile brandi yako. So yanapofika time, mapenzi, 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 kuna wengine sisi tukipendaga tuna tabia ya kuachaga kwetu, tunahamia, tunapendaga yeye saa nyingine mwingine mpenzi anakuja hivi, mwingine ile ukaribu tu na namna gani vipi tunafanya nini, na wenyewe wanajua maisha yangu.
Kwa mpenzi.
Lakini sasa imeshakuwa kama kuna kasumba fulani, mtu ukimwacha anakuwa kama vile anachanganyikiwa, sio anakuwa na chuki binafsi, anaenda kuzungumza vitu ambavyo havina ukweli, lakini still watu wakiendelea kunikuta naendelea na maisha yangu.
Wewe.
Na mimi mara nyingi sana ni mtu ambaye nikigombanaga na mwanamke naachaga kila kitu, naanza zangu tu upya.
We.
Yani nishazoeaga ndio niko hivyo.
Kweli? Okay.
Na mimi naaminiki kwamba mimi mwanaume napata muda wote. Kuna maana mimi mambo ya kugombania na mwanamke sijui, hili sio kitu changu.
Kwa yale masuala ya kusema kwamba wewe mwanamke ambaye mwenye hela mimi ndo namtaka sasa hivi kwako hayapo.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Me, I love exposure. Me, I love mtu ambaye anaweza akajishughulisha. So unajua mnapomaanisha mwanamke mwenyewe anamaanisha mwanamke ambaye anaweza akajituma, akafanya issue zake nini, akawa na at least hata kuna siku unaweza ukaamka na wewe mwenyewe pia ukawa huna hela.
Okay.
Tatizo la watu wengi ukiwaambia huna hela, wao wanachukulia una hela yao kama yeye ana 100 shilingi 10. Mimi naweza nikaa na hela lakini nimeifutika sehemu. Labda nimeifutika afu natakiwa kama baada ya miezi ngapi, sasa siwezi kutoa hapa mpaka miezi 6. Mambo mabaya kweli rafiki yangu. Mambo mabaya yangu mimi sio sawa na wewe, ni tofauti. Kwa hiyo kuna namna fulani hivyo tu. Alafu sisi sio kila kitu tunaweza tukawa tunasema kwa wanawake. Kuna vitu vingine lazima uwe kidogo na siri kidogo.
Unatoa siri za kambi.
Sio kila kitu ndugu yangu, si kama hivyo si ndio wanaweza wakaenda wakakumaliza ndugu yangu.
Okay. Sawa. Lukawise hapa umezungumzia kuhusu issue ya vinyago, sijui mambo fulani hivyo utamaduni.
Yeah.
Inaelekea ni vitu ambavyo unaviamini, right?
Me, I love culture.
Okay.
I love culture sana. Wamekaa kama wewe kabisa ni mshirikina wewe. Hamna.
Wewe, lakini sasa kuna story ambazo kuna wakati ulikuwa kwenye mahusiano yako ambayo yalipita.
Yeah.
Wewe mwenyewe utajua ni nani ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano.
Yeah. Yeah.
Alikupeleka vijijini huko Mwanza, sijui ni Tabora, mkaenda mkakaa kwa babu wiki nzima. Yaani situation ilikuwaje? Yaani scenario ilikuwaje mpaka ukakubali sasa kwenda kukaa kwa babu?
At the time nilipokuwa naishi na binti, alianza kuwa na maluelue usiku, kilala, anashtuka. Naona mtoto mdogo amevaa sijui nguo nyekundu nyeusi. Mimi naamka naenda mlangoni nakagua. Sasa vitu vikawa ni vingi. Yaani namuona situation mwenzangu anazidi kupungua, anazidi. Sasa watu wengi, kila mtu anazungumza hili, kila mtu anazungumza hili, umeelewa? Na akatokea ndugu yake mmoja akamwambia, bana, mimi najuana na mtaalamu ambaye anaweza kutibu. Inawezekana kuna namna imekuwa yeye huko sawa. Sababu matukio yalikuwa yanatokea, mimi mwenyewe alikuwa ananistaajabisha kiukweli. Mauzauza mengi. So kama mtu na mpenzi wake, mimi nikaona siwezi kumwacha peke yangu, sababu alikuwa ni safari ambayo alikuwa anaongozana na ule dogo, kuna dogo moja hivi. So mimi nikaona mimi siwezi kumwacha aende peke yake, nikaona acha tuongozane. Na ilikuwa ni haraka sana na ilikuwa haiwezekani tena mimi kupanda labda ndege na nipande ndege hivi, umeona. So mimi nikaona cha kufanya hapa tukate tu basi. Tukakata basi. Mimi nikakala zangu tu mask ile ya hivi ile.
Ukajificha.
Nikajipiga ile, nikapiga prova yangu moja hivi nyeusi, nikavaa kawaida, ni kama raia wa kawaida, nikatoa mambo si nini, toa tulia mbali huko, weka, hamna eleni, hamna kitu gani, tukasafiri mpaka tukafika huko. Akaambiwa ambiwa mambo mengi. Kaa pale akatibiwa kama siku mbili tatu nafikiri. After hapo ndo tukarudi Dar.
Lakini sio wewe ambaye ulikuwa umeenda kufanya.
Mimi sipigi sangoma za hivyo.
Wewe ukuangalia ukuchungulia kidogo labda na mimi nina matatizo gani na nini?
Ni ya mambo hamna. Mimi najua namna yangu. Wewe ukitaka kuleta mambo yako ya kipumbavu pumbavu, mimi nimetokea Kigoma mwisho wa reli.
Wewe.
Wewe ulipoungua mpini, ulipoungua jembe likabaki mpini, ndio utaelewa.
Okay.
Yaani si unajua sisi watoto wa Kiafrika, sisi watoto wa Kiswahili, hivyo vitu vipo.
Na sawa ndio. Mhm.
Wewe ukileta vyako na sisi tutaleta vyetu.
Okay. Basi sawa. Lukawisi, tukiachana na masuala yako ya uko kimapenzi na nini, uchawi uchawi, mambo ya kimtimti. Lukamba, kitu ambacho kilikufanya wewe ukajulikana, watu wakakufahamu, wakamjua Lukamba ni picha ya kuwa photographer.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa official photographer wa Diamond Platnumz.
Yeah.
Vipi, haujawahi kuwaza labda kurudi kuwa photographer, au ikitokea labda kuna msanii mwingine mkubwa anataka wewe uwe photographer uende ukafanya naye kazi? Are you ready?
No, no.
Kwa nini?
No. Nimeamua kufanya mziki na nitafanya mziki. So mi sidhani kama hapa Tanzania kuna msanii tena anaweza akanilipa mimi kufanya kazi hiyo.
Okay.
Ya, hapa kwa Tanzania itakuwa ni uongo na wala hamna mtu yoyote anaweza akaniajiri. Niliwahi kusema nikasema rais peke yake ndo anaweza akaniambia na nikasikiliza.
Okay.
Tofauti na hivyo hapana, mtu mwingine haiwezekani kwa sababu people they don't value.
Mm.
Watu wanachukulia chukulia tu hii fani ni kama tu ni easy sana. Hii fani so easy. Fani ya photography so easy.
Mm.
Watu wanatakiwa ku appreciate, watu wanatakiwa ku value, wanatakiwa kuweka awards tofauti tofauti. Sisi tumebadilisha tasnia.
Mm.
Sisi tumefundisha, tumeinspire watoto wengi sana.
Mhm.
Tumebadilisha maisha ya watu wengi sana. Kwa sisi hapo unatuona tumekaa hapo unaona kama sisi hatuna maana kwako wewe, lakini sisi tuna maana kwa watu wengi sana.
Mm.
So unatakiwa watu wanaheshima, wana value, wajue kutambua mchango wa mtu kwenye jamii.
Okay. Mhm.
Umeona, usichukulie tu mabaya ya mtu. Kwa sababu sisi ikitokea mara nyingi mabaya yetu ndio yanakuwa viral sana kuliko ambao vitu ambavyo tunafanya vizuri, watu hawaongei.
Mm.
Sisi tumefanya vitu vingi, tumeintroduce magimbo, tumeintroduce camera, tumeintroduce, tumefundisha, tumeinspire watu wengi, lakini hatuongelei hilo swala. Kila mtu alikuwa akipiga picha, anapiga picha mpaka leo watu piga picha, piga kama Lukamba.
Okay. Mm.
Mfanya hivyo sio kitu kidogo.
Mhm.
Wale mavideographer walikuwa wanadharaulika, wale wanachukuliwa tu ni watu fulani tu, lakini watu tumechange taswira za watu kwenye vichwa, tumebadilisha, tunaona kwamba bana ni hivi, inawezekana ikawa hivi. Lakini watu wanachukulia chukulia tu kama mimi huwezi kunichukulia chukulia tu kama eti ni kameramani tu wa mtaani, ukanichukulia tu kama bana, hey, njoo nipige picha. No.
Mhm. Lakini
Mimi nilikuwa nafanya hizi, nilikuwa nampiga Makonda sana. Mimi hata Makonda kipindi kile hajatenguka, Mheshimiwa Magufuli hajamtengua.
hajatenguka.
Kiswahili changu unajua. So mimi nilikuwa nampiga picha.
Mm.
Sisi nilikuwa nampiga picha tu siri mara nyingi sana. Picha nyingi sana anazotumia Makonda mara nyingi sana nilikuwa nampiga mimi.
Okay. Okay.
Nampiga mimi nafanya nini? Lakini sasa watu wanatakiwa kuvalue.
Mhm.
Unaona, mimi sio eti kuniita nita tu hapo unipe 20,000, 5,000, mimi nishatoka huko.
Lakini sasa Lukamba, haujawahi kuwaza labda kufungua chuo chako kwa ajili ya kufundisha watu kupiga picha, kwa sababu wewe mwenyewe umesema hutaki, ila kufungua studio au kufungua hata sehemu ya kufundisha watu wengine, haujawahi kuwaza even kuwasaidia watu wengine?
Yeah. No, nimewaza, na ndio maana hapa napoishi kuna sehemu hivi, kuna nyumba tena ambayo nataka niiweke kwa ajili ya special kwa sanaa.
Mhm. Mhm. Okay.
Kuna wale ambao watakuwa wanajifunza uigizaji, kuna wale ambao watakuwa wanajifunza photography, video editing nini, kwa hiyo watakuwepo.
Mm. Okay.
Na niliwahi kusema nikasema nitaanza na watu 10 for free and waone watoe, kwa sababu mimi na watu wengi sana, wengine ma videographer wengine wanafanya na wakazi na wasanii wakubwa wamepita hapa kwangu.
Mhm. Mhm. Mm. Okay.
So watu wengi wamepita kwangu.
Mm.
So mimi niko willing kumfundisha mtu yoyote saa yoyote.
Mm.
Mimi nakipenda hiki kitu. So kumfundisha mimi nitamfundisha, lakini kutakuwa na gharama zangu nitaweka.
Mhm.
Hii so for free.
Mm.
Mimi sikujifunza for free na niligharamia, na ndio maana na discipline na hiki kitu ninachokifanya.
Mhm.
So mtalipa kwa gharama ambazo zitakuwepo, lakini zitakuwa ni gharama ambazo sio eti kwamba ni rahisi hivyo au ni gharama hivyo.
Okay.
Tutaweka gharama fulani ili tupate watu serious. Mimi hata nikipata watu 10, 15, mradi tu mimi nataka ni knowledge yangu isambae, yani watu wajifunze, tupate wakina Lukamba wengi.
Okay. Mm.
Ya, pia kuna ma connection, kuna watu wananisumbua sana, wanataka ma videographers, wanataka nini. So isiwavunje moyo kwamba mimi kwa sababu nimeacha ikafanya labda nyie mkaona kwamba acha na sisi tuache.
Mhm. Mm.
No, tunataka kufanya still. Mimi mpaka leo naendelea kusoma, Ukiangalia video zangu, video ya Bebe nimeshoot mimi na nimeshoot kwa kutumia simu mwenyewe na nimeedit mimi mwenyewe, nimefanya color mwenyewe.
Mm.
So as you can see, kuna vitu vingi unaweza ukafanya kwa ajili ya kufanya mwenyewe for yourself, unaweza kufanya kwa kufanya wewe mwenyewe kibiashara, unaweza kufanya nini, kwa unaweza kwenda kwenye media, self media zinalipa vizuri nini.
Okay.
So yeah, yani na experience ya kila kitu.
Okay.
Ukitaka media, ukitaka movie, ukitaka nini, ukitaka editing, wewe unachotaka wewe unatakaje?
Sawa. Kushoto picha ya Papik, kulia picha iliyopiga Lukamba. Ipi itatoka picha bora kati ya hizo? Ukitoa ubinafsi kwamba umepiga wewe nani?
No, sasa Papik mimi ni kijana wangu.
Okay.
Papik anakuja pale Mbosso anamleta, mimi namfundisha kwamba Papi fanya hivi, weka hivi, hii hatutaki hivi, tunafanyaga hivi.
Okay.
Papi anakuwa yeye mwenyewe ananiona, ananiambia bro, mimi naona mati zako na shuti, tunaiga, mimi na mwanangu tufanyeje? Yani ni mdogo wangu. Sasa wanafanya vizuri pia.
Okay.
So yani mimi hakuna level ya Mtanzania yoyote kunifananisha fananisha.
Okay. Kosoa level zako kabisa.
Mimi ni level za watu wengine huko.
Lukawise.
Yeah.
Yes, lakini pia kuna stories ambazo zinasemekana kwamba ukifanya kazi na Diamond, exposure kubwa utakayoipata wewe ni kusafiri kwenda huko manchi za watu na nini, lakini when it comes kwenye masuala ya mtonyo na pesa sio kihivyo kama watu ambavyo nje tunawaza, tunafikiria like okay, pale atakuwa mtu anapata billions of money au a lot of money.
Yeah.
Yani sio kama watu ambavyo wanawaza. Exposure pekee utakayoipata ni kusafiri tu, lakini kwenye masuala ya mtonyo sio kihivyo.
Sasa mara nyingi watu wanatakiwa kuelewa. Kuna vitu hivi, unajua kuna vitu waga sometimes sio vya kujaji sana, lakini vinahitaji kwanza na pia na wewe ambaye unakuwa unafanya kazi pale unatakiwa ukae uelewe.
Okay.
Je, what if kama hakuna pesa? So unapata nini? Pesa unaipataje kupita pale ambapo wewe upo? So Wasafi inakupa platform ambayo una uwezo wa kuipata pesa sehemu nyingi sana. So mara nyingi wanaobweteka ndo wanaobaki kulalamika na kuishia hivyo. So mi nafikiri makampuni mengi wewe unaelewa mitikasi ya makampuni, makampuni mko wengi sana zaidi ya 100, mia ngapi. Kwa hiyo kuna namna hawezi kusema eti kwamba eti wanakuwekea wewe kabajeti kako anakuwa kama wewe ni milioni 50 yako, 30, 20, hii 10 utakuwa unakula wewe baba, kwa sababu Yani kuna namna unatakiwa mjiongeze na stick where you are. Popote pale ambapo wewe ulipo, hakikisha unapapalilia panakuwa vizuri, utapata pesa popote pale.
Okay.
So na mara nyingi watu wapunguze tamaa ya kutamani vitu ambavyo wasivyovijua. Unaweza ukatamani kiti changu, lakini behind hujui mimi kiti changu nakikaliaje au navumiliaje, nafanya nini.
Umekipataje?
So ni akili kichwani kwako. Kuna makampuni yanalipa, makampuni yanalipa. Kwa Wasafi walipokuwa wananilipa wao waliona kwamba wananilipa sawa. So mimi siwezi kuwa jaji na wala siwezi kuwa mind.
Okay.
So nikitoka sababu sasa hivi mimi na maisha yangu na vitu vyangu, so mimi still hata sitegemei kwamba ati ndo Diamond anipe hela niishi au si yeye kitu gani, anaishi maisha yangu muda mrefu, mwaka wa pili sasa hivi. Mimi na mambo yangu na ball nafanyeje. Wao japokuwa walikuwa wanajua kabisa mimi nikitoka siwezi hata kujinunulia hata kofia nitashindwa kwa, yani nitahaha nitachakaa.
Utahaha. Mhaho.
Sasa maisha yako hivyo.
Okay.
Tuko wengi sana duniani. Hapa Tanzania tuko wengi. Kuna watu wana magari, wana drive magari ya kifahari. So kila mtu ananunuliwa gari na labda tuseme labda ananunuliwa na Diamond. Fanya nini? Hapana. So yeah, tuko sawa, familia ni familia yangu vizuri tu sana.
Lakini wewe uko sawa na WCB. Ikitokea wanataka sasa hivi wanakuambia bumba, wewe Lukawise, tunataka urudi hapa labda uje ufanye kazi na sisi tena tu masuala ya pictures na nini nini.
No, sio masuala ya picha. Kama kutakuwa kuna emergency imetokea, hamna mtu wa kusolve hiyo emergency, I'll do it.
Okay.
Yeah, that's my family. So nitafanya, lakini sio mambo tena itakuajiliana na no, mimi muziki sasa hivi nimeshautengeneza umekuwa vizuri ndugu yangu. Hey, hey, don't tell me my friend, kama mambo anza tena ati mambo ati.
Uanze kumpiga piga mtu picha. Kwa hiyo unaona photographer wako Lukamba.
Yeah.
Ah. Ana enjoy nini?
Photographer wangu nini? Sana ball. Mimi Kinyamwezi, mimi si Mnyamwezi. So photographer tu. Ni watu wangu wana enjoy nini.
Okay.
Mimi naamini ukiishi na timu yako vizuri, wale watu unaofanya nao kazi ukiishi nao vizuri, trust me, utaendelea kuwa juu na utaendelea kufanya vitu vyako vitaendelea kuwa zaidi, kwa sababu Mungu akuletee watu wanaokupenda mara tatu tatu mara nne nne.
Mziki. Yeah.
Sasa hivi watu wamekuwa ni wanafiki. They leave you for something.
Yeah.
So ukipata na mtu ambaye anaweza kuishi na wewe akakomaa akajua, ukaona dogo hapa hamna hela hapa. Fanya kazi tukae hapa, hii tunafanya hiki tunafanya hiki, hamna vya bure.
Mhm.
Tufanye kazi tutoke hapa tufanye hapa, tunatakiwa uje na idea.
Mm.
Njoo na idea blaza, nimekuja na idea fulani hapa, tunataka tufanye hiki. Sio tu maneno maneno. Mimi sipendagi ushikaji wa mambo ya kupotezeana time. Ndio maana mimi ushikaji na washikaji mimi sinaga ni kabisa.
Mhm. Ushikaji na washikaji wewe unaga.
Mimi ushikaji tukutane, tukutana kama ni club, tukutana ma club tutapiga nini. Kama unakuja tuna vibe basi tuna vibe la nini, lakini kitu tunajua kabisa tuna vibe, tunatengeneza kitu fulani nini na nini. Mimi huko nishatoka kwenye utoto utoto mwingi.
Mm.
So mimi nawaza sasa hivi na maisha na watoto nini, kwa hiyo kuna namna tukae tunafanyeje muziki, tuna promote vipi nini. Mimi nataka ushikaji wa hiyo.
Mhm.
So ushikaji tu kwa sababu bongo hata wasanii wengi nini, baadhi ya washikaji ni washikaji wanaopenda ushikaji ule mkikutana tu, tayari ngoma yako noma.
Mm. Mm.
Ngoma noma sana noma.
Kama uchawa fulani.
Sasa nini? Ngoma mbona sijakuona unaniambia ngoma unavyo appreciate, mbona sijakuona ukiipost?
Mhm.
Post. Tell people kwamba bwana, ngoma ya Lukamba kali sana mwanangu, nendeni mkasa, ndo kind of support na support.
Okay.
So maneno maneno ukiniona mimi ndo tolee maneno namna hiyo, mimi sipendagi watu wanafiki wanafiki bana.
Okay. Sawa. Lukamba, sasa hivi yani kuna sakata ambalo linaendelea. I hope ndo ambalo lime take over. Wakikosa ucheke. Yeah. Yes.
Hatari. Kuaminisha bongo kazi sana.
Ehe. Sasa kabla tujafika level ya kutuaminisha, nataka kufahamu reaction yako ilikuwaje? Yani first time unaambiwa kwamba oya Lukamba tunaenda kwenye party ya Diddy.
Ha.
Yani uli react vipi? Uliipokeaje yani ile hiyo taarifa ya kwenda kwenye party ya Diddy?
Picha nisiwe mnafiki.
Mhm.
Wallahi wa billahi.
Ndio.
Nilikuwa nasema sasa maeta wangu ndo kuna muda sasa wataipata fresh.
Watajuta.
Yaani kama kuna chloroquine, unataka nini, sio chloroquine, si Panado, si kitu gani?
Chungu ile.
Yani kama ile wataimeza.
Mhm.
Mimi nilijua kabisa kwa vyovyote vile. Nilikuwa nishahesabu.
Mm.
Nilikuwa nishahesabu hapa nimeshachukua picha ya Snoop, nishachukua picha ya Alisha zote.
Mhm. Na ulizipata?
Nikaa na picha ya Swizz Beatz nayo, nikaa na picha ya wale Wiz Khalifa nayo.
Mhm.
Kwa sasa package yangu hapa nikichapa na Diddy.
Mhm. Mwenyewe mtu mzima kabisa.
Kontawa. Nikaona
Mwenye jambo lake.
Mutaba.
Mhm.
Nikajua ile
Utakuwa ushamaliza. Na kweli yeye ndo mkubwa wa kikosi.
nikajua kabisa. Sasa si unajua pale si ukichapa ule umekuchapa ule kwa jinsi wasanii wanavyomu appreciate.
Mhm.
Wakikuona who this guy.
Ehe.
Kwa lazima pale kwa namna lazima wajue kabisa kabisa.
Lukawi sio.
And this is Diddy. Oh, Diddy. Kwa lazima kuna namna watu wanatulia, umeelewa?
Ehe, yeah.
Hizi picha za kuombea mikopo benki nini wapi worldwide nini, umeelewa?
Ah.
So na mimi picha umeona mimi nimepini picha na Snoop Dogg.
Mm. Mm.
Eti unaona huo shamba huo.
So ushamba.
Wewe kajifunze maisha kwanza wewe. Toka kwa baba yako kule na mama yako kana katoka kule. Nenda kajifunze maisha kwanza, uwaso ujue maisha yakoje, afu ndio utajua ile thamani ile picha ni nini.
Mm.
Afu utajua ni urahisi utafute na wewe hata picha hata na mjumbe wa serikali za mitaa uone.
Okay. Upige naye picha.
Yani wewe tafuta, ukiona ni ngumu ndio ujue kama ile inaweza kuwa ni ngumu zaidi.
Mhm.
So mimi nilikuwa na mikakati nayo, najua kabisa hii picha mimi nikipata.
Una mipango na Diddy.
Na mimi natumia kwa mikakati mingi. Sio kama mimi tena napiga picha eti kwa ajili ya kushow off tu, mimi na mikakati mingi.
Mhm. Mhm.
Nikipata ile picha najua namna gani ya kuitumia.
Mm.
Ndio. So mimi nilivyokuwa nikajua excited. Na mimi ni ndo mtu wa kwanza kuoga, kumaliza kutulia, nika drip, nikaona hapa lazima niweke kama kadogo fulani ka handsome boy, yani mtu akinicheki kama kwa kule kule.
Wa huko ni boni ia ia.
Na mimi uzuri alhamdulillah Mungu alikuwa amenijalia kwenye kupoa kala bleach moja kali nini. Kwa nika nimepoa nini nika poa pale naingia, mimi ulikuwa unafikiri ukinitupa New York utanijua mimi na nini mbongo.
Marekani huyo. Tunakusahau. Kwa hiyo vipi sasa picha ulipata au ilikuwaje?
Soboto unajua kabisa. Sasa ndugu yangu
Aha.
ikabidi tusafiri kama masaa matatu.
Mm.
Maana mpaka kumfikia P Diddy ni masaa.
Matatu.
Mwamba amekaa kama, yani kama unatoka airport, tuseme kama unatoka Morogoro.
Mhm.
Kwa sababu kwa masaa matatu kwa Marekani, afu flight imenyoka afu speed 120, unaweza uka calculate hapo kaona ni umbali wa kiasi gani.
Unakuja Dar. Hapo sio Morogoro sasa, hapo labda Dodoma hivi.
Sisi tunachukulia. Yani ni mbali, lakini sasa kwa sababu si lami,
Mm. Hapo spidi ni zaidi ya 120.
afu unakutana ufukweni fulani kama sea breeze. Ukitoka unaingia unaiona bahari, mawimbi yanapiga tu chwa.
Mhm.
Unaona?
Woo.
Tumepaki kama nje pale kama Nje tumepaki, afu tukakuta kuna gari nyingi sana kama Swizz Beatz.
Hapo sasa mpo na mwenyeji wenu. Ah, Swizz Beatz ndo ambaye aliwapokea nyinyi na nini?
Yani Swizz Beatz alitupokea kwa sababu sisi tulikuwa tumeenda kutengeneza album ya 4.
Ah, okay.
So tulienda, ndio maana tukakutana na kina Snoop na nani. Kwa sisi tulikuwa tunaenda kwa activities nyingine, lakini sasa Diddy ikawa kama surprise.
Mhm.
Bwana, nitawapeleka kwa Diddy.
Ehe.
Kwa hiyo ikawa kama surprise.
Na mkawa excited.
Sasa kila mtu, hamna mtu aliochelewa siku hiyo.
Mhm.
Wanaojicheleweshaga kujiandaa unajijua.
Chapu tu.
Chapu haraka, msanii kashaoga katulia, meneja ndo usiseme, meneja ndio yuko mbele. Jamani muda! Bustare.
Na mda aupopiga tu jamani mda nikawashamjua eh.
Muda, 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 muda.
Aha.
Chapu. Alikuwa Swizz alikuwa anamuita jina yake fulani la utani Bustare, kuna namna fulani alikuwa anamuitaga.
Mhm.
Tayari tayari tukaingia kwenye ndinga ndinga shwa. Tukuja na ndinga lake Swizz nini kula viyoyozi mpaka tulipofika huko.
Mm. Mhm.
Tumefika nini kama nje kama nusu saa hivi.
Mm.
Tulia kama nusu saa, jamaa akaingia ndani Swizz kuongea naye nini, akamaliza akarudi. Nje kuna magari yamepaki mengi
Hapo ndani sasa kaenda kuongea na Mondi.
na ameenda kuongea na P Diddy.
Ah, okay. Ah, alienda yani kwamba akamwambia nyinyi subirini hapa yeye.
Yaani sisi tushatoka. Yaani baada ya nini hapa nakuzungumzia tumeshatoka.
Mm.
Baada ya masaa 3 yani ndo calculation nakupigia kwamba ndo tuko njiani tunatoka tunaenda kwa Diddy.
Eneo ndio.
Sio kama umeshapata vizuri hapo.
Mhm.
Kwa tulivyofika tulikaa nje kama nusu saa fulani hivi.
Okay.
Mwana si unajua tena kwa star mkubwa lazima wakaushe kama dagaa kwanza, kama mtaki kujifanya mnanizoea sana, unaelewa?
Anampanga. Mm.
Kwa kuna namna fulani lazima mtulie kwanza kidogo. Na hiyo ni kawaida kwa mastaa wengi.
Mhm.
Ukifika lazima kidogo watajifanya kama namna gani vipi wana kuseti utulie kwanza, calm down kwanza, pressure itulie.
Mm. Kwa pamoja na ustaa wenu wote wa Bongo kule.
Sasa wewe unaongea na hizi star dunia bana, unaelewa?
Eh.
Kwa hiyo ikawa kama ile kwamba sasa sisi utamvimbia nani?
Mm.
Unamvimbia nani pale?
Mhm.
Wewe mwenyewe umekuja kutafuta tobo. Sisi kwa tulikuwa tunaenda kutafuta tobo.
Hauna. Mm.
Harakati za maisha tunaenda kutafuta tobo, tumetulia pale.
Yeah, sure. Mm.
Chwap. Akaja Swizz. Yo, my brother's down. It's okay, man. Tunaweza tukaenda.
Mhm.
Kutoka pale fungua leo geti pale. Chwa.
Ingia sasa ndani. Ilikuwa mida kama ya saa ngapi?
Hapo magari tumeacha saa 11:30.
Hapo ilikuwa mida kama ya saa ngapi? Ni usiku? Okay.
Saa 11:30.
Mhm.
11:30 tunaingia jioni hiyo, bado hapajawa usiku.
Mm.
Tunaingia ndani nini? Cheki nini unaangalia, ukiangalia unaona jamaa linaishi.
Mhm.
Unapishana na minazi tu, videge ndege, si kasuku, si ni maji yanapita chwa. Unaona?
Visauti fulani hivi.
Kuna muda nikasema nitachapa mitambo hapa.
Mhm.
Hey. Mara nyingi nilikuwa namwazaga msanii leo. Ha, location hii sitatuua.
Mm.
Unaona?
Atajuta.
Tajuta hizo. Sasa tumeenda tukapelekwa mpaka studio, tupandisha juu pale ma studio hivi, tukamkuta jamaa anafanya massage.
Mm. Wewe. Sasa ehe, hapo hapo kwenye massage kwanza. Nyinyi mlienda mkamkuta jamaa anafanya massage, mlipata nafasi labda ya kuzungumza naye? Yaani ilikuwaje kwaje mpaka mkaingizwa kwenye chumba chake cha massage?
Sasa cha massage. Ndio maana nitaka kusikia nikuweke kwanza kwenye massage, nikaona unajaa vipi, ukaona he, kwenye massage kulikuwa kuna mafuta. Ndio kama ndio ulikuwa umekimbilia huko.
Ah, ah. Hapana, Lukamba, kwa nini massage?
Massage ndo.
Yaani kwa nini mmeingia tu kwenye chumba cha massage?
Sasa ngoja tumemkuta anafanya massage. Tumemuuliza wapi?
Eh, okay. Ehe.
Unaelewa? Tumemkuta studio.
Ni wapi? Mm.
Na tumeingia studio, studio yake kubwa.
Mhm.
Tufanya sasa kama wanene. Alafu kuna kitanda kile cha massage kabisa kile massage. Alafu na binti mzuri kama wewe hivi, mweupe nini, katulia, kavaa nguo kabisa zile kitopu kamoja kama yani kwamba mtu ukiwa anamfanyia massage ana feel anafanya massage na mtoto mzuri.
Mhm. Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Kwa anafanya massage, kuna msanii wake mmoja wa kike pale alikuwa anaimba.
Mhm.
Alafu na producer anapiga kodi nini. So tulipofika pale akaenda yuko kuna kula zake kitu kule.
Mm.
Sigara kali, watu sigara kali. Unaelewa?
Sigara kubwa.
Fika pale nikasema mablaza wanaishi bwana. So pale ilipofika pale photographer akatuambia hamruhusiwi kushuti, security nini hamruhusiwi kushuti, material mtayotaka mtayapata.
Mhm. Mhm.
Don't worry.
Okay.
You guys still chill, you guys chill.
Chill. Mhm.
Chill, vinywaji gani mnakunywa? Hapo tunaulizwa na wahudumu wake nini.
We have red wines, nini, sijui zero, nini. Mimi nikaona ni kama nitapata wine kidogo.
Huyo ni Lukamba sasa.
Lukawise. Sasa mimi sinaja, unajua utawala niko na blaza.
Eh.
Lion. Niko na lion, niko na alikuwa anajua kabisa.
Ah.
Likitokea swala lolote si mablaza wapo. Wao ndio wamenileta bwana.
Wapo wataelewa.
Mimi shughuli yangu moja. Nielekeze tu engo imekaa. Kwanza unielekeze engo.
Cha!
Wewe niambie tu kamera imewaka.
Basi.
Mimi najua shughuli yangu ya kufanya. Yani mimi najua shughuli inayonipeleka kule ni nini.
Shida ni permission tu.
Permission ndio ikawa ni ngumu. So kuta pale jamaa anafanya fanya massage kwanza, niko kama lina nyosho nyosho lina minyo liko, oh yeah. Like here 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 lina minywa ile mara sio mguu linawekwa hivi.
Yaani unapolita
Yani demu anahangaika na unajua ile ni tembo mwili mkubwa.
kazi, si ndio hivyo kazini?
Mguu lina kanda linatulia kama dakika 35.
Nyinyi mna sasa nyinyi hapo mlikuwa mnafanya nini? Mmekaa sasa mnamwangalia mwenzenu ananyooshwa.
Ndio tumekaa tunapiga nyonzo. Unakula nyonzo kidogo huku tunateta kidogo huku tunaendelea na stori zetu, tunakunywa zetu, tunakunywa zetu, tunaendelea mambo yetu nini.
Mnajichekesha chekesha.
Baada ya muda likamwambia Swiss, yeah, Swiss my brother. Well, it's good. It's okay my brother. This is my friend from Tanzania. The artist Diamond Platnumz. Diamond akamwonyesha, yeah, this is my one of my kazi kazi nini. Makaangalia pale nini, cheki nini, likaona, oh wow. Man, you look like a Michael Jackson in Africa, man.
Wewe.
Yeah. So you're good, man. You're good. Yeah, keep it up. Yeah. Well, so unajua Wanyamwezi nini?
Eh.
Yeah, fresh fresh nini nini. Yeah, I'm doing a stretch marks because I know I don't feel, I feel like tired. So unajua leli mtu sila kupati sana.
Yeah.
Kwa hiyo lazima muda mwingi. Wanyamwezi hivyo ni vitu ni vya kawaida nini.
Anachoka.
Binti akitaka sauti ikitoka kushuka kidogo anamwambia no, no, yeah, you know, ongeza sauti, ongeza sauti. Imba, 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 imba.
Okay.
Umeelewa? Yaani linataka raha tu. Yaani linafanywa massage huku linaimbiwa live.
Linaimbiwa. Okay.
Wacheza na hela nini? Sisi tumekaa pale, akamaliza akatuambia, twendeni nikawaonyeshe sehemu zingine zingine kidogo, kuna sehemu za kuenjoy zaidi.
Ah, kweli. Hapo Didi mwenyewe sasa kamaliza kufanyiwa massage.
Didi mwenyewe sasa hapo. Tukashuka, akashuka kwenye nini kitanda, yule dada akamaliza maliza nini, akabeba vilago vyake.
Shwa.
Tuko na shuka limevaa zake taulo.
Moja. Taulo tu.
Taulo sasa zilikuwa limevaa pensi, likachukua taulo likavaa kitambi wazi na miguu yake vile ya tumbo nini.
Mpo nayo nyinyi na yeye tu.
So wewe usitaki kuleta manani wewe, usitaki kuchonganisha na Watanzania wewe. Tulikuwa wengi, alikuwa producer.
Lukamba mimi nauliza.
Nisikilize scenario, unatoka wewe unaelewa scenario.
Ndiyo nakuelewa.
Alikuwa producer, alikuwa msanii, tulikuwepo sisi, alikuwepo yeye, alikuwepo yule dada wa massage, alikuwepo kameramani wake, alikuwa security, almost karibia 8 watu.
Ehe. Ehe. Ah, mlikuwa wengi.
Kwa ule ulinzi usalama ulikuwa mwingi. Kwa hapo situation ya kwanza tulikuwa salama studio vizuri kabisa. So tunashuka pa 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 pa.
Eti tulikuwa salama.
Labda nikwambie hivyo ndio utanielewa. Unang'ang'ania. Unang'ang'ania kama.
Sawa, eh.
So tukashuka, akaenda akatuonyesha swimming pool yake. This is my swimming pool. Atakayejisikia kuoga anytime free free, wewe oga.
Kuogelea.
Kuna sehemu ya kuchill pale, kuna kama sehemu kama wanataka zile uoga, kuna nyumba fulani unakutaga kama kuna kabanda fulani kamekaa kama counter nje. Kuna counter fulani kama ya nje.
Counter.
Sisi kafika muda wa kula tukaitwa pale mezani, kulikuwa na watoto wake nini, na baadhi ya photographer wake nini, security nini, watu wale tukawa tunakula nini. Tumekula, mimi nikaona pool table post, tuende tukacheze pool table pale, kwa sababu pale pia zile moment zilikuwa zinarekodiwa, kwa sababu zilikuwa zinarekodiwa kwa mujibu walikuwa wanatengeneza documentary zote.
Okay. Ah, zilikuwa kwa zinarekodiwa kule. Wow.
Yani Didi alikuwa kwenye mpango wa kutengeneza documentary.
Okay.
Ina maana hiki hata ya matukio alikuwa anafanya ni kama alikuwa anatengeneza documentary.
Kwa hata
Ni kama alikuwa anajua kama hiki kitu kitakuja kutokea. So alikuwa anatengeneza documentary.
Yeah, aliwahi kusema.
So sisi tukasema, huyu unajua ni mastaa, ikija kutoka documentary yao unajua kwangu itakuwa na value, nimeonekana kwa Didi. Unaelewa? Kwa hiyo sisi tukanajua ni mambo ya brand, umeelewa?
Ndio.
Na sisi tukacheza pool Kinyamwezi nini, kamera zingine zimesetiwa juu nini.
Na watapata shots.
Kwa tumetoka pale tunaenda kucheza mapool mimi na Bustale nini. Mimi hata the way tulivyokuwa tunacheza pool table, mimi nilikuwa kwenye engo ambayo nacheza lakini unajibrand yani, unaelewa? Yani mimi si mtu wa kamera. Kwa hiyo kicheki kushoto unaangalia, okay, tuko sawa. Okay. Ukiona na ile inapita chwa ya dogo ya gimbo nini, unaona Kinyamwezi nini. Tumecheza cheza paka muda fulani, muda kama umepita kama lisali moja hivi. Unaona Moyo moyo sasa. Ashuke. Kama style vipi? Ashuke basi tuchape chapi. Chapi mbili tatu tu ndugu zetu, au sio? Tutaka chapi watu chapi chapi tu zile.
Hapo timu yenu wote mlioenda mkawa
Mimi niko na Bostali sasa. Simba amejiblandi, Simba yeye amejiblandi kwa zake kwenye kama counter pale. Yuko na chat nini? Swizz Beatz alikuwa anaongea na mke wake. Maliza maliza nini? Kama baada ya dakika 5 kama lisaa hivi. Akapigiwa simu. Yo, Swizz, yeah. Mwambie basi waje waangalie movie. Juu huko.
nyinyi sasa mkaangalia
Wageni. Swizz kama chale lilimcheza. Hai, ila kutuambia nakaa kama dakika 10 ana tuondokeni. Tutarudi kesho. Kesho pia kuna party.
Lakini ile siku basically kitu ambacho mlikuwa mmeenda kukipata pale Diddy ni
Yeah. Yeah. Ilikuwa tumeenda kukutana naye na kumueleza na kujifanyia promotion na kujua kama tunaweza tukapata wasanii ambao tunawataka kuweka kwenye kolabo kwa ajili ya kuzindua EP ya 4. Yeah.
sasa baada ya kuitwa kwenye movie, Swizz kama chale likamcheza kwa baada ya
Sasa yani sasa mimi kwa muda ule nilihisi Swizz amegombana na P Diddy. Kwa sababu labda unajua, kwa sababu Swizz naye pia ni mtu mkubwa, unaelewa eh? Alafu naye pia ni wale wale wa mavimavi yale, unaelewa? Yaani nginja nginja. Usiniteza lao mtu ana mke wake alishakizi huko, wewe unaelewa kamletea nini vitu gani? Shakizi nini nini, yeye kamweka ndani. Unaelewa? Watu kama wale kuweka ndani sio mchezo. Yule ana hela kwanza mwenyewe. Yeye mwenyewe tu ana hela. Swizz Beatz akatuambia kesho kuna party. Na kweli kesho kulikuwa kuna party kwa Diddy. Kwa akatuambia tutarudi kesho, leo tuondoke. Kwa tukawa willing, tukachukua nani vitu vyetu tukaingia kwenye gari zetu hapa tu hajashuka hata kushuka mchizi.
hapo mchizi hamjaonana naye wala
Tukachimba. Kweli kesho yake saa 8 saa ngapi tukawa tumejiandaa, sisi tunajua safari kwa Diddy. Sasa hususan mimi nilikuwa najua yes, sasa leo kina happen. Nikawa napitia mashow yake, nakutana na wasanii wengi, sio akina nani, nikasema hey mama mama mama, yani Simba kae mbali kabisa.
maisha.
Yani nitafanya kila mbinu. Lakini lazima nitaondoka na albamu. Na yani nilikuwa sema yani atafanya kila mbinu, nitajifanya hata nimeenda toilet. Maana Simba akishaonaga vitu kama anatakaga muda wote umekaa Bennett. Kuna tukio linaweza likatokea, kamera haijawaka vizuri, nishachukua kwa simu. Mimi si nilikuwa sniper. Mimi niko fast yani usinichezee, yani niko kwenye ngo yangu eti tunaona kamera si ina load inafanya kamera ina load. Mimi nishaanza kurekodi na simu afu kamera itafuata. Najua kabisa hapa hata uongo uongo vitu kwa ushahidi. Sasa tumeshajiandaa mahali tumefika apartment. Nikasema kwani Diddy kabadilisha location? Tukakutana. Tukutana na Swizz nini fresh nini, akatuchamkia fresh, you guys yeah, kwenye around nini, tembeni tembeni nini humu kuna juu kule nini. Kuna video nitakuonyesha. Tulikuwa tunatembea tuna enjoy nini, Diamond ana enjoy na kina French Montana, sio kina nani wanakula huko na drink nini tofauti tofauti. Tumekaa tuna vibe, mimi na kimoyo moyo sasa. Twende kwa Diddy. Issue ni kwa Diddy. Diddy. Sio tena nini mambo kule ndio kuna kubwa zaidi blandi. Umeelewa? Lakini mimi nikaa hapa imeenda tumeenda tumekula vitu tumekula vitu tumekula vitu tumekula vitu mpaka saa 7:30 saa 8. Wale wana vitu hatari. Wale hata vinywaji vyao sio mchezo ndugu yangu. Sasa ikawa kama saa 8:30 saa 9. Sasa wote tuko vitu, yani tuko high, yani tuko yani mambo yani kwamba sasa hapa mwanangu kiki happen kina happen yale hatari balaa. Watu wazee wa vibe sisi tumesha happen kime happen hatari. Tuko sasa wasema twenzetu bwana. Mimi kana mconvince sasa. Tia sana upepo. Twende baba kule ndio unajua. Hey, unajua ukia kunguta mapicha yako matano masita ukaweka pale kwa tengeneza. Mimi nilikuwa najua namna, kwanza nilikuwa najua kabisa kwa uhakika yeye akikutana nao lazima kuna namna itatokea vitu vingi sana, ni mangoma ngoma yatatokea mengi sana.
Mpaka saa 9 Swizz akakataa. Akasema hamwezi kwenda. Muda kwanza umeshaisha. Muda umeisha. Na sasa hivi ni saa 9 usiku mpaka mdrive mfike 10, 11, 12 itakuwa ni saa 12 asubuhi. Sasa mtakuwa mmeenda kwenye party, mtakuwa mmeenda nyumbani kwa mtu kutembea. Mtakutana na wale watu mtakutana nao, I think mkutana nao watakuwa wamechoka, mtafanikisha chochote. So akatuambia kama nyinyi si mpo, msijali. Kwa tukajua ba promise sio siku ntawa kama katuweza kutupeleka siku ya kwanza atashindwa. So akamwekea hadi Uber, anamwambia hakikisha wanafika nyumbani. Poa poa cha. Kwa mpaka tunarudi Bongo hatukupata tena nafasi ya kwenda kwa Diddy. So ndio haya mambo yametokea, ndio unaanza kurevise matukio. Mimi nilichowaza nikasema kweli usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Mimi nilikuwa nishaanza kuona Swizz Beatz ana roho mbaya. Nikaona mwana kaona kama si tutatoboa nini. Muona yani swala lingine likaja tena. Mbona mambo nikaona kweli kuna watu wanaweza kukuepusha kwenye jambo. Yaani alafu bila kuambia chochote, yani wakaona kama sasa tukikwambia hutoelewa wewe kwa wakati huo. Ungeona kama tunakubania tu. Ungeniacha mimi nikaenda mwenyewe ningejijua kule nafanyeje. Wewe una hakika gani? Kama wewe ningefanya hivi unatulia, unayaweza. Wewe umeyashindwa mataikuni wewe, umeshindwa wasanii wakubwa wewe, utayaweza wewe? Mimi nasikia sikia tu wasanii wa Bongo wanapiga pia kelele hapo, si nini nini nini. Naangalia tu. Na no, sasa mimi hakuna kitu tulichokifanya kibaya kwa sababu ndio maana unaniona mimi niko free. Na mimi labda nitangaze dau kama Meek Mill atakayepata kitu changu cha aina yoyote, naacha na muziki, naacha kila kitu, na sitaki nini tena, naenda zangu kuwa mkulima. Cha kwanza kama karibu ya kurudi kwa sababu umeuliza maswali mawili. Cha kwanza simchoreshi mtu. Ni vitu ambavyo vipo. Ni uhalisia, nilikuwepo na tulienda. Na people they want to know. Umeelewa? Na before nimeona kuona clip zinazotembea ma TikTok, mawapi kwamba tumelawitiwa. So umeelewa? Kwa hiyo huwezi kukaa ukaacha vitu ambavyo vinaenda viral na wakati sisi tupo hatujafa tunaweza tukaongea. For my side siwezi kukubali mimi mtu anizingishie vitu vya uongo. Umeelewa? So ni mimi na hivi vitu, so kwamba mtu atakao take serious kwamba yani sasa kitu gani. You are star. Ni mastar tulienda kule, tunajulikana, tunafanya nini. So ni vitu ambavyo vipo na ni hili game, hili ni game. Tunataka game lichangamke, tuchangamshe. Mimi sio msanii wa kusema eti kwamba nimekaa na msanii tu mashavu makubwa tu nimekaa kama nimetulia tu eti umekaa tu. Mimi sio msanii wa namna hiyo. Mimi ni msanii wa nginja nginja, tunachangamka, tunafanyeje? Maana tunaamsha game, tunafanyeje? Kama wewe angekuwa kweli amefanya vitu vibaya ndo angekuwa anaogopa. Unaogopa nini? Na hujafanya chochote kibaya. Unahofia kitu gani? Kitu gani ambacho umekifanya ni kibaya? Hakuna. So lazima tuelekeze, lazima uwekeze. Mimi siwezi kumind. Mimi si mind. Ndio maana unaona mtu akinitukana nachukua naweka pale. Tuendeleze maja. Na mimi nataka mjadala uendelee kuwa. Tuendelee, tuweke hapa, tuweke hapa. That's life. Mimi simchafui mtu mzee. Kwani yeye namchafua yeye? Kwani mimi? What about me? Kwamba yeye ndo mtu peke yake nimemuona tu. Kwamba yeye tumemuona line ndio peke yake. Bostari. Mimi hapa sio binadamu eh? Sio msanii, sio mtu kwamba nikichafuka ni kwamba mimi mwenyewe nikajichafua. Ah, no. Hivi vitu tayari vimeshazagaa dunia nzima. This is story inazungumziwa dunia nzima. Yaani sisi tulikuwepo ni watu watatu ambao kutoka Tanzania. Unataka nani azungumzie? Tukiwaacha watu watazungumza mambo yao. Ndio hao utakuja kusikia sauti ya Ujwelege, wakina Ujweleba, unasikia sauti ya hii, utasikia watatengeneza sauti nyingine, lakini kwa sababu tumeshindwa kuongea, tunaonekana ni kweli. Tunaonekana wanaogopa hata kusogelea media. No, me I'm free. And speaking about my brother Ali Kiba, sio kwamba eti situongope bwana, eti kama angeitwa na P Diddy angekataa. Bwana Ali ungeenda bwana. Brother Ali ungeenda. Wewe pia ni P Diddy wa Bongo.
Wewe ni msanii mkubwa. Umeelewa? P Diddy maana na manga P Diddy wa Bongo, na maana wewe mwenyewe pia ni msanii mkubwa. Wewe ni msanii mkubwa.
Sema P Diddy wa Bongo kwa maana
Umeelewa? Wewe pia ni msanii ambaye unaweza ukaalika watu wengi wakaja. Umeelewa? So yani hivyo ni vitu vya kawaida. Umeona? Ndio maana ulishirikishwa na Kelly ukaenda ukafanya kwa muda wako ulienda, ungeacha ungesema, lakini nini ni moment ambayo ipo. Na nafikiri walio wengi mara nyingi haba wanaogomvi na Nasibu, ambao hawako sawa, wanaichukulia na sidhani kama wanaichukulia kwamba ni serious issue, wanachukulia kama utani tu. Kama utani, kama ni nini, yani kwamba nothing serious. Yani hakuna kitu ambacho ni cha serious wala nini. Na hata kwa baadhi ya wasanii wengine nimewaona, watu wale kwa Diddy waka acheni kuchongoa mdomo. Nyenye mkitona Diamond pale mnakimbia mpaka mnasahau hata kuvaa socks. Mko mbio, mmeenda kule mbio kuwaisha nani NS za Diamond. Si unaelewa? Kwani sisi tulikuwa tunawaona? Mbona mlikuwepo? Aya, mbona Abdu Kiba tumemuona kwa Diamond pale? Si mdogo wako? Sasa Diamond si P Diddy wa Bongo. Mtu mzito. Mtu mzito, mimi namaana mtu mzito, umeelewa? Mtu mzito. Si mtu mzito. Umeelewa? Mbona wanaenda wadogo zangu? Mdogo wako alienda. Si umeelewa? So yani hivi vitu vinaweza vikamkuta mtu yoyote saa yoyote. Haimaanishi kwamba sisi kwenda tulikuwa ni wajinga. Kwa sababu tu imetokea hiyo hitilafu. Isingetokea hitilafu angekuwa Diddy angekuwa ni rais. Ungeongea nini? Wewe tu ungekaa, wewe ungetusema sisi vibaya. Au sisi ambao tungekuwa tunajinadi, Diddy rais Diddy alikuwa uonge tu unga watu wa shamba kweli kujishaua shaua tu. Sasa Diddy ndo na sio easy. It's not easy. Ukupata bahati ya kwenda haupo, hata sio watu wengine, ukupata bahati ya kwenda hata nyumbani kwake, hata kuona tu, hata historia, kwa sababu kwenye historia tulioenda wakiangalia ma FBI tutawekwa pale akina Lukawise nani, watatoa documentary, tutaonekana tunacheza nani, tunacheza pale ma pool table manini, ndugu yetu haupo. Unapiga mdomo mdomo hamna. Kwa hiyo Mtanzania kama unaendelea kupiga mdomo, piga mdomo tu. Alafu mimi sijali wala nini.
watu waendelee kusema.
Siwezi kumbadilisha mindset Mbongo. Mbongo akishaamini kwamba hii ni lady ni lady.
Hata kama ni black.
Mbongo yeye anaamini kwamba sisi tulienda kule, tulifanywa tulivyofanywa, tumerudi hapa tunadanganya Watanzania. Sasa wewe endelea kuamini hivyo hivyo. Sisi hatuwezi kuwa tunapotezeana muda eti kwa na tuna mambo mengi ya kufanya ndugu yangu, tuna mangoma kibao tunataka tuandike, tutafanya nini, tunafanya nini. So tunakaa kama wajibu wetu na kuwafahamisheni kilichokuwepo, na hatuwezi kujificha. Media zipo kwa ajili yetu sisi ya kuzungumza na kuwafikishia ujumbe. Lazima tufanye hivyo. Tufanye hivyo, tutaendelea kufanya hivyo na tutaendelea kukemea. Tutakemea, hakuna aliyelawitiwa wala hakuna aliyopakwa mafuta hapa. Sasa kutuletea mambo ya kijinga jinga hapa.
Kwa zile chupa buku haziwahusu kabisa.
Wallahi sisi tuko vizuri, ni sealed kabisa na tuko timamu kabisa, ni wanaume lijali tu. Nginja nginja. I love you guys. Team Lukawise, don't stress. Mimi niko kamili gado. Hapa hamna mtu ambaye anaweza hata akashika hata kuja atapigwa ngumi nyingi sana. Atapigwa ngumi nyingi sana ambazo yani siku hiyo atahatarisha maisha yake. Mimi hata kama tungepanda tukaingia juu, isingetokea kitu chochote.
Kuangalia
Amini mimi nakwambia. Nakwambia sisi hatunaga roho, hatunaga roho hizo. So Team Lukawise tuko vizuri, tunaamsha. Keep support your boy, your favorite, subscribe, share mangoma manini, request kila sehemu nini, mabodaboda wanangu nini na kitaa. Mimi najua kitaa wote wanangu mnanikubali. Ni muda wa kuwaonyesha kwamba Lukawise wa sasa ni tofauti na wa zamani. Yeah, watu wangu wananielewa. Sisi tunajua namna ya kuongea.
Spotlight.